Mazingzong mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yaani kinomanoma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Ndugu zangu, nimewaita, unaona bwana, kwa sababu nadhani vichwa vyenu vimeshapoa sasa hivi, mtakuwa mmetulia, unaona bwana. Ila sasa Mkojani, kitendo ulichokifanya juzi, haki ya Mungu ungeenda jela, ungeozea jela maisha. Haki ilikuwa ni ya kwako, lakini hapo ofisi imefanya kama ni uwanja wa vita, eh? Imefanya kama uwanja wa vita. Ndio maana nikamwambia, nikawapa siku hizo mbili, unaona bwana, mkae kwanza mjifikirie, afu tumalize hili swala. Nadhani leo sasa kikao kitafanyika, nadhani mambo yataenda vizuri kabisa.
Umesikia mwenyekiti? Mimi ni muumini mkubwa sana wa amani. Ndio maana hata ile juzi ukasema kwamba tupe siku mbili tukapoze vichwa vyetu turudi tena, lakini siku ile mimi nilionewa sana. Nimekubali kurudi kwenye ile shauri. Naomba tuendelee sasa kwenye mashtaka.
Hapana, sio kwenye pointi ya msingi. Kuna mjumbe, kuna yule kijana yule mbea mbea yule nani yule hayupo hapa.
Bwana,
Hatuwezi kuanza kikao kama yule kijana hayupo.
mimi lile zoezi nimelifanyia kazi.
Ndio.
Nilienda mpaka pale anapoishi. Kumbe yule bwana pale kwa pia sio kwake. Pale alikuwa anaishi kwa rafiki tu, alihifadhiwa. Kwa hiyo yule bwana akaonekana anaondoka, kabeba na mifuko yake.
Kwa maana yeye ametoroka. Amekimbia.
Amekimbia huko.
I say, okay, anyway. We kijana. Kuna kauli ulizungumza kwamba ile mimba ni ya kwako. Je, kauli hiyo umezungumza kwa ajili ya kumuokoa baba yako mzazi ama umemaanisha?
Mwenyekiti, baba pamoja na watoto waliopo kwenye hichi kikao, ni kwamba siwezi kuja serikali za mitaa na nikaongea kitu cha uongo ambacho sina uhakika nacho. Mbivu na mbichi zitabaki tu kujulikana na ukweli utabaki pale pale kwamba ujauzito uliokuwepo nao binti Mkojani, yani Mwafoo, ni ujauzito wangu mimi hapa. Na mnyonge atanyongwa tu, lakini haki yake itabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo siwezi kuruhusu hata mara moja damu yangu ipotee.
Bila shaka mmesikia.
Jamani.
Mimba ni ya kwake.
Oya, mwenyekiti. Ile mimba ni ya kwako kweli? Unaweza ukazungumza katika ukoo wangu, unaweza kuwa na damu yako. Yaani nadharaulika mpaka na watoto wadogo.
Sikubali. Umesikia? Sikubali. Umesikia basi? Mjomba. Wewe, kwenye mjomba. Sikia. Tuweni. Tuweni.
Tulia basi bana.
Tuweni. Niwe. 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 Niwe.
Kendi, hivi ni mara ngapi nilikuwa nakuita na kukuuliza ukiwa chumbani na mdogo wako huwa mnazungumza nini? Lakini kumbe ulikuwa unajua kabisa kuwa mdogo wako ni mjamzito na mimba ni ya mtoto wa Samofi. Alafu mkaona nyinyi mkae kimya mfanye siri. Haya, mwisho wake ni nini?
Yaani mama, mimi mwenyewe nashangaa. Yaani kweli mwana akawe na mimba ya Chandimu, tena mtoto wa Samofi. Ah, jamani wallahi mwenyewe nipo njia panda mamangu.
Mamdogo, bado tu ni hili hili mnajadili. Mimi nafikiri sasa hivi si muda sahihi kabisa wa kujadili hili swala, kwa sababu huyu binti huku ndani mnamchanganya. Tunatakiwa tusubiri majibu ya kwenye kikao huko.
Babangu, hivi unajua mtoto ametutia aibu sana. Ametutia aibu mno. Yaani ni aibu kubwa sana kwa kweli.
Sawa mamdogo, lakini kisaikolojia huyu ni binadamu. Tuvute subira, tusubiri nini kitatokea. Halafu kinachonishangaza mimi ni kwa nini baba mdogo ameniacha kwenye hichi kikao. Lazima kuna kitu kibaya kitatokea tu huko.
Wewe.
Niue mbele mwenyekiti na mjumbe aone.
Nisikilize basi, nisikilize.
Hapana, usifanye hivyo.
Niue.
Mwenyekiti, mjomba nisikilizeni basi.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Oya, nisikilize basi. Mjomba nisikilizeni basi. Penda kunisikiliza sometime au sio bwana? Sometime mtu akiongea hivi mnakuwa mnafanya fanya fujo hapa ofisini kama anavyosema mwenyekiti. Sometime mjomba tunakosea. Hii ofisi ya serikali unajua. Mjomba wangu ujue pamoja na hela zako hizo utaenda jela, hela zitapotea. Unanielewa vizuri mjomba?
Kuishia jela
Mjomba sometime na wenyewe vile vile una makosa. Unanielewa?
kivipi?
Mjomba, kosa lako ujue vipi ujue mjomba wangu? Balance story. Kwa sababu toka juzi mimi nakwambia mjomba, haya maswala haya ya mimba, mkaa na binti yako Mwafoo ongea naye. Sasa kwa hiyo mimi nakwambia kitu, kaa na Mwafoo. Muulize mdadisi. Ukishapata jibu acha kusema mimi nipo busy, kwa sababu mjomba nikikwambia labda mimi nipo busy bana. Mimi nipo busy bana. Tunapoteza point hapa kama anavyosema mwenyekiti au si?
Mjomba, mjomba, tajiri hakosei hata siku moja.
Sure.
Tajiri hakosei. Sasa nakwenda nyumbani kwangu, nakwenda kumuuliza binti yangu Mwanne, binti Mkojani, Darweshi binti Tarabushi, akithibitisha kweli ule ujauzito ni wa kwako. Oya
Fanyaje?
oya, kwa nini nisilianzishe kabla sijapata jibu lolote?
Fanya hivi.
Sitokubali, sitokubali hata kidogo.
Yeah.
Sawa mwenyekiti, nina haki hiyo.
Sasa mwenyekiti, nasema hivi, katika hiki kikao, wakati naenda nyumbani, asiondoke mtu yoyote hapa mpaka nitakaporudi mjomba.
Wewe nani?
Mtajuta katika maisha yenu.
Wewe nitakufunga wewe. Wewe.
Oya. Oya, umeona sasa baba yako sasa.
Ndio.
Kiti, samahani.
Ndio, pole sana.
Samahani. Naomba tukae vikao mimi na wewe na mwanangu.
Wewe Samofi sikiliza. Wewe. Mwenyekiti. Wewe kwa hiyo unaenda kuchukua Arusha kwa vianda au si?
Rushwa gani? Rushwa nini?
Kwa mbona mjomba alipokuwepo hapa mjaondoka, mnataka kuondoka imeza mbona nyinyi viande? Sahihi.
Mwache wanangu.
Rushwa hii, rushwa ina
Mwache.
Hii ni haki yangu kuongea mwenyekiti.
Oya wewe.
Na haki kama mtu mwingine vile wa kawaida. Na haki ya kuishi kwenye kijiji hichi.
Afu na wewe. Kumbe naye Hadijakopa naye.
Ni uwe, nifanye chochote unataka wewe. Chukua sawa, sawa. Wewe Zuchu.
Hadijakopa huyo.
Mazinzo mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huu ni umbamba.
Afu wewe sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie, sikiliza vizuri nakwambia kitu. Hivi vikao mimi sivielewi leo, naona kama mnanigonganisha gonganisha ndonga tu, mnanielewa vizuri. Wewe nani mwanasheria au wakili wa mambo ya ndani au nani?
Mimi mjumbe ndiyo bwana.
Mjumbe. Afu nyewe wajumbe nao ndo wale wale tusikiliza nakwambia kitu. Hii haki si hapa hapa naona kama kuna vitu vinavuruga vuruga tu. Mbona mjomba alivyokopa toka toki toki pembeni? Usichukulie baridi wewe.
Na kuomba kumbuka mimi mwenyewe serikali, sawa?
Serikali au si? Baridi. Sema mwanangu nyewe subirini mimi kikao chenu hichi sikielewi ndo. Nielewe bado wewe kuondoka.
Sasa shangazi, tutafanyaje kwa hali kama hii? Kwani tusitafute nyumba nyingine tukaenda kupanga ili kuepukana na hii adha?
Hata sijui tutafanyaje. Maana mpaka hapa nimechanganyikiwa kabisa. Na huyu bwana jinsi alivyo, yani kama amechukuliana mwanamke na baba yenu.
Yaani hapo hapo mama, na mimi nilikuwa najiuliza swali hilo hilo. Inakuwaje anakuwa na visasi vya namna hiyo? Au kuna tatizo anatuficha tulijui?
Hizo ni roho mbaya tu. Kuna watu wengine wana roho mbaya na hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya kuwa na roho mbaya.
Halo.
Hello?
Imekuwaje huko kwenye kesi?
Mke wangu, kuna makubwa zaidi yametokea.
Unasemaje?
Mpaka sasa sijui hata itakuwaje.
Hebu niambie bwana, mbona unanipa msongo wa mawazo?
Chandimu mwenzangu tulikubaliana vizuri kwamba tukifika kwenye kikao akanushe, lakini cha ajabu kwamba yeye amekubali kwamba mimba ya mtoto wa Mkojani ni ya kwake.
Chandimu wangu huyu huyu na amekiri kwa kinywa chake kwamba hiyo mimba ni ya kwake.
Ndio huyu mwanao.
Haya, angalieni itakavyokuwa. Kisha hapa mrudi nyumbani tuongee, tujue tunafanya nini. Maana mpaka hapa mimi nguvu zangu zote zimeniishia.
Sawa basi, wewe acha mimi niendelee kupambana huku, maana hata sijui itakuwaje.
Mambo yameshakuwa makubwa huko. Yaani hata sijui ninafanya nini. Nimechoka sasa. Yaani mara ya kwanza Chandimu alivyoenda kwenye serikali za mitaa akakiri kwamba ujauzito ni wa kwake. Na tukarudi hapa nyumbani tukayajenga vizuri. Cha ajabu na leo pia amekiri kwamba ujauzito ni wa kwake. Nimechoka jamani.
Mambo ameshanichosha.
Kamugisha mwanangu, nadhani unaona tukio lililotokea. Ni mara ya pili sasa linajirudia. Hebu punguza mawazo, kaa upunguze mawazo na upumzike.
Nimekuelewa baba.
Na isitoshe hata dada yako yuko hapa kwa ajili yako. Amevunja kazi zake zote, mambo yake yote, yupo hapa kwa kukujali wewe, kukuangalia na kukushughulikia na kukuzingatia wewe kwa ajili ya umuhimu wa afya yako. Isitoshe mamako amesafiri na bado sijawa na taarifa rasmi anarudi lini safari yake.
Hakuna tatizo mzee, nimekuelewa.
Wacha basi mimi nikakutengezee supu, maana unaonekana kabisa mwili wako kwa sasa hauna nguvu.
Hamna bana dadangu, usijali tu. Usijali, kawaida tu, mimi nimeshiba.
Kamugisha, kumbuka ushauri wa madaktari. Dawa ambazo wamekuandikia zina uzito, kwa hiyo wameshauri, na wewe mwenyewe unalijua hilo. Unatakiwa ule na dawa ule kwa wakati, ili tatizo liishe kabisa mwanangu, sio leo linajirejelejea mara ya pili sasa.
Haina shida mzee wangu, mimi nimekuelewa kama nilivyosema. Lakini kwenye swala la chakula nimesema pia nimeshiba. Nalijua ile inabidi kwanza nile ndo nimeze dawa. Lakini hamna tatizo. Lakini kwa muda huu babangu mimi nahitaji kukaa peke yangu. Ili swala la ndoa bado linaniumiza kichwa. Ngoja kwanza nikae peke yangu chumbani nipumzike kidogo, alafu baada ya hapo nitatoa maamuzi sahihi ya ndoa yangu.
Ni sawa
Chandimu mwanangu, nimekutoa hapa, nataka nizungumze na wewe. Nahitaji kujua ukweli wako, kwa sababu mpaka sasa hivi unakaribia kunivua nguo mimi baba yako. Hichi unachokizungumza ni kweli kinatoka kwenye kinywa chako au kuna kitu hapa ambapo hakiko sawa?
Baba, mimi mpaka sasa hivi siamini kwamba wewe huamini hichi kitu ambacho mimi nakiongea. Yaani unaamini kwamba ninachokiongea mimi ni utani. Lakini ukweli utabaki kwa vile vile mzee wangu kwamba ule ujauzito aliokuwepo nao binti wa Mkojani ni wa kwangu mimi.
Chandimu, kwa nini umeamua kuweka wazi sasa hivi? Kwa nini umeamua kuweka wazi sasa hivi? Na unajua kabisa tuna vita kubwa. Tunapambana na Anduli Idi Amin. Leo wewe hii tena unaleta tena balaa kama hili kweli? Mimi naweka wapi sura yangu?
Baba, hakukuwa na muda mwingine wowote ule wa kuliweka wazi hili swala. Hakukuwa na muda mwingine wowote ule.
Okay. Sasa nisikize kitu kimoja. Hii nataka nikufundishe. Sawa? Nakufundisha jambo. Nataka urudi pale ndani kwenye kikao. Ukanushe maneno yako, useme nilivuta bange, sio mimi mwenye hiyo mimba. Naomba uniokoe mimi sasa hivi. Sawa? Hii nakufundisha. Nivishe nguo mwanangu.
Baba, hata kama nikikanusha, hata kama nikienda hapo ndani sasa hivi na nikakataa kwamba ujauzito sio wangu, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Alafu siku zote mzee wangu, unyonge utabaki kuwa ni dhambi tu. Ni mara 10 tu yale makande kwenye amani kuliko kuila kuku vitani.
Mwanangu, hata hayo makande kwenye amani kama hayajaiva huwezi kuyatafuna. Hapa mimi unanilisha makande ambayo hayajaiva, mimi kibogoyo.
Mzee wangu, siwezi kuikana damu yangu. Siwezi.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
kwangu mwanangu, hii hali nashindwa kufahamu, kwa sababu kama nilivyokuhadisia chanzo cha matatizo ya kaka yako, na sasa hili tatizo limejitokeza ni mara ya pili, lakini bado ananiweka kwenye changamoto. Anasema anaenda kupumzika, baadaye atatupa hatima ya ndoa yake.
Sintofahamu hapa. Hatima hiyo ipi? Ndoa basi, ataendeleza ndoa ama atafanyaje?
Sasa baba, wewe hapo umeshindwa kumuelewa kwenye lipi?
Maana ni misili ya fumbo, hakuniweka wazi kwamba jibu nilisubiri, maana yake nimekaa njia panda, sijui nipite kushoto ama kulia.
Kiupande wangu baba, mimi naona ondoa shaka. Kwa hizo changamoto ambazo alizopitia mpaka amefikia kulazwa, sio amefikia hajitambui. Nadhani yule ni mkubwa na akili zake timamu. Nina uhakika kwa kuwa kaenda tu kulifikiria hilo swala ni jinsi gani ataivunja ndoa yake. Wala usiwe na wasiwasi, yule ni mtu mzima.
Sawa
Basi sasa tusubiri afanye maamuzi yake.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Samofi, nini tena unachokifanya? Unajua unaleta dharau. Kwa sababu kikao kiko kimoja kule. Wewe na ukaja ukiweka kikao kingine. Eh? Sio dharau hizo. Mambo mengine Samofi unajitakia wewe mwenyewe.
Samahani mwenyekiti, na ndio maana nilikuomba tutoke tuongee, lakini nikakusimamisha kidogo. Nilikuwa nataka kuongea na huyu kijana wangu. Nilikuwa nataka tujenge tena hoja ili turudi tena ndani kwenye kikao. Akanusha yale maneno. Kwa sababu anapokubali hii kesi inakuwa ngumu kwangu mimi. Wewe aseme tu kwamba mimi nilivuta mibange nikajikuta na lopoka lopoka. Na hisi inaweza ikawa nzuri au
Ni kweli alichokifanya ni sio kizuri. Kwa sababu ilitakiwa akatae katae kwanza. Hii direct amekubali kwamba mimba ni ya kwangu. Mimi ndio nilimtia mimba yule binti wa Mkojani. Hapo dogo amekosea. Kiukweli amekuingiza matatani. Kiukweli anakuvua nguo. Itakiwa akatae katae. Sio tutosikilize wakoje. Angalia misikio yake kwanza. Misikio utafikiri ni kama vile lione kwanza. Si limelelewaje kwa. Unampa pressure babako. Hey, misikio kama upawa. Huyo mamake kamzaliwa chooni huyo. Wewe unampa shida babako, unampa pressure. Kwanza familia gani ile? Pale umeingia mkenge. Ile familia ni shida tupu ile. Yaani familia ile imekuwa peleka nyenye. Hey, wewe mtoto vipi? Alafu nikwambie kweli Samofi. Mimi hapa silipwi.
najua.
Naona bwana, mimi kama mwenyekiti silipwi. Mimi napata posho tujue. Sana sana kulipwa kwangu labda mtumivu wa viwanja za serikali, naona bwana hiyo kidogo afadhali. Naweza kupata posho. Lakini msinisumbue. Mnaacha vikao kule, mnakuja kwa vikao vingine. Bwana naomba tuheshimiane lakini.
Sasa na kuheshimu mwenyekiti wangu.
Tuheshimiane. Hey!
Sijui mwenyekiti unatuwekaje katika mazingira kujaribu tu kutafuta amani. Tuendelee kuishi kwa amani kama zamani.
Hayo umeyataka wewe mwenyewe. Na yule bwana amesema kabisa akija hapa, akiondoka akirudi, ni shida itakukuteni. Cha msingi ni kuvunja kikao. Nyie nendeni, naona bwana, mimi nitamtafuta yule bwana tuweke sawa, mambo yaende sawa. Naona bora nikute mimi kuliko akute nyinyi. Si umesikia nilivyotamka pale? Kwamba naenda lakini nikirudi ama zenu ama zangu.
Ila mimi mwenyekiti, yani kama ni dhamira yangu mimi kesi naomba tuimalize leo leo, ikiwezekana tuimalize leo. Mimi sitaki kuishi tena kwa mazonge mazonge namna hiyo.
Ndio utulie sasa. Tulia, shusha pumzi, utulie. Hili swali litaisha tu. Wala usio na wasiwasi. Hili swali litaisha tu.
Nitakushukuru.
Ila pole sana.
Mazinzo mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana. Maisha yetu ya umbambamba sitwajuana. Riski kupata mpaka kutezekera bana. Umbambamba mwingi uzungu situshauama. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
baba,
Mimi naona kuanzia kule tunatembea tu, alafu mpaka muda huu sijui kama tunaenda wapi.
Chandeni, siku zote wahenga wamesema kwamba kila mchuma janga hula na ndugu zake. Sawa, huu sio wakati wa kuhojiana tena. Wewe unatakiwa unifuate mimi, si ndio? Twende.
Hey, jamani, nataka wote mtoke huko ndani haraka, alafu mje hapa mnitajie rangi ya mbeleko yangu niliyobebewa kipindi nilivyokuwa mdogo. Ilikuwa ni ya blue au ilikuwa ni ya kijani au ni ya zambarau, na si kitu kingine.
Mume wangu, kuna nini?
Mbona hivyo?
Kwa nini mnatoka nyie? Mwana yuko wapi?
Sasa ba mdogo, una hasira hiyo, mbona atatokaje lakini? Hebu tuambie, kwani kumetokea nini kwenye kikao huko?
Kweli babangu, mjaribu kupunguza hasira kidogo, mwanne yuko ndani.
Mwana yuko ndani. Jamani, hivi huyu mwanne ni kweli ametoka katika viuno vyangu? Mke wangu huyu mwanne ametoka kwenye viuno vyangu au huyu mtoto ulipewa hospitali tulimuokota? Viuno vyangu vinaweza vikatua mtoto mpumbavu kiasi hicho?
Mume wangu, haya ni mambo ya kifamilia. Kwa nini unaongea unabwatuka, watu wote wanakusikiliza wewe? Eh? Hebu tuelezee kilichotokea huko ulikotoka ili tuelewane. Unafikiri nini kitasawazisha hapa?
Hivi huyu mwanne anawezaje kwenda kupewa mimba na mtoto wa hasimu wangu?
Mume wangu, mume wangu, usifanye hivyo bana, usifanye hivyo, sawa?
Jamani, ina maana mwanne amekosa kitu cha kunizeesha mapema mpaka anifanyie balaa kubwa la namna hii? Mbona mie nyongo yangu ndogo siliwezi ili jamani, siliwezi ya Rabbi.
Mume wangu, hili jambo ni la kifamilia. Kama ni la kifamilia, huyu binti katutia aibu sisi sote, sio wewe peke yako. Hakuna sababu ya kuendelea kubwata. Unanielewa?
Sibwati, isipokuwa ninachokifanya natoa kiungulia kisije kikanipa mhaho nikapata vidonda vya tumbo. Hakuna hata mmoja hapa na uwezo wa kunipeleka India. Ninavyokaa na inyongo inaweza ikapasuka katika moyo wangu.
Ba mdogo, sauti kidogo. Angalia majirani wanachungulia wale madirishani mwao. Hebu naomba ili swala punguza jazba, alafu tuone tunafanyaje.
Kweli babangu, mjaribu kufikiria hilo.
Kelele tena wewe usitakize hasira za mwanne zikamia kwako, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa kile kilichokuwa kinaendelea cha mwanne wewe unakijua, alafu umekaa kimya, alafu unaongea.
Bamwanne, mimi na wewe ni wazazi.
Sawa, sisi ni wazazi, lakini watu faida acha waipate. Usijibu jibu. Unakeka manywele watu waliokufa huko Misri, Uturuki. Wapi? Kwenye vita ni wapi pale kwenye vita mke wangu ni wapi? Ukraine.
Mazinzo mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huo ni umbambamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama.